Hazinyeshi za kutosha. Uchawi umekisiri kutoka kwenye jana nao.
Mavula!
Bado sijafa, bado binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa.
Matebo, sawa mimi niite. Lakini mimi ndo nakwambia huyo ni mchawi huyo, achana naye Matebo. Achana naye huyo Matebo. Mimi nakwambia wachawi wanga hao. Umeenda Dar es Salaam huwajui vizuri. Sisi ndo tunaishi nao kijijini, tunawajua kila siku. Achana nao Matebo. Mimi nakwambia hivi.
Mavula, naomba ondoke.
Sawa. Mimi naenda. Ngoja mleke hiyo. Mleke Matebo. Mimi nakwambia Matebo. Mleke mchawi mshirikina huyo. Hao ni wachawi. Achana naye Matebo kaka. Mimi naenda. Sawa. Matebo. Achana naye, umanyire goya lakini umanye weye. Sawa, mimi naenda, lakini ndio nakwambia hao wachawi washirikina. Achana naye wewe.
Nenda Mavula.
Matebo.
Naomba ondoke basi.
Sawa, mimi nitaondoka Matebo. Hivi utanikumbuka. Huyo ni mchawi mshirikina kwenye kijiji hiki tunawajua. Mimi naenda sawa. Matebo, Matebo. Utaikumbuka hii siku na utanikumbuka mimi.
Isije ikawa kweli binti ashakuwa mchawi. Huenda maneno anaongea huyu mlevi ni ya kweli, maana ndoto niliyoiota jana na maneno anayoongea huyu mlevi mbona vinaendana. Ngoja niwe makini nifuatilie, nitaujua ukweli.
Wanaino leo ngaya. Oh, ngaya. Wanaino leo ngaya. Ah, kipenzi. Hakuna ninayempenda zaidi yako. Tunaishi, tunajua wenyewe. Wanaobaki na wazi. Chileki chileki. Naenda zangu. Kwa mama nani pale? Mimi na wewe. Wewe na mimi. Huko kijijini. Unajua unavyoishi. Matope taratibu. Nisije kuokota. Mama akaniongeza. Na pombe. Ha! Wewe yule. Uchawi wako unatufuata sisi huku. Kwanza wewe nakuona mchupa tu mtoto wa 2000. Utawaweza hao, mimi utaniwezea wapi? Kwani unatakaje? Unakuja kunizibaziba njia. We vipi kwani?
Wewe una mdomo mdomo sana.
Mdomo. Mdomo, kila mtu ana mdomo wake.
Unajifanya unajua sana kuchonga chonga maneno, si ndio?
Wewe unatakaje?
Una mdomo mdomo sana. Umeona hapa chokuwa unakifanya?
Mdomo wangu wewe unatakaje?
Unatakaje?
Pombe hizi si mijini nini kitaniua. Hizi si ndoto za mchana pombe. Yule huyu kweli yule. Si yule binti si jini kweli yule nimeakanyaga yule.
Kwa hiyo hapo ndio ulipojificha.
Yule nisamee bibi yake Mungu pombe. Nisamee bibi. Yule zile pombe tu baba. Nisamee bibi.
Sasa nakupa onyo, isije ikajirudia tena, na hichi kilichotokea hapa nisije nikakisikia kwa mtu yoyote.
Sawa, nisamee mimi sirudi. Mimi sirudi tena tena. Ndio.
Umenielewa? Umenielewa? Nitakuua,
Tena na hapa mbele yako tena mimi nalifunga domo lako mimi.
na ukirudia nakuua.
Kaisha kaisha. Kaondoka bora.
Sasa hivi shangazi.
Sina shida salamu yako. Kwa nini umepoteza roho ya upendo? Umetoa wapi roho hiyo? Umelisi kwa nani wewe?
Shikamoo kwanza shangazi.
Hiyo shikamoo yako sio muhimu kwangu. Mbona Matebo mwanangu umebadilika hivyo?
Shangazi, mbona umekuwa mkali kiasi hicho? Kwani shida ni nini? Au kwa sababu nimekaa sana mjini?
Mjini ni nini? Kuna nihusu nini mimi? Kwa hiyo wewe hujali kifo cha mdogo wako?
Shangazi, kumbe hilo tu.
Unaona dogo eh? Kwani wewe umekuwaje?
Shangazi, kama Carlos kufa kasha kufa. Na sisi hatuna uwezo wa kumrudisha. Na hayo maneno ni maneno ya watu tu wanaongea, hawana uhakika nayo.
Unaona? Hujali.
Shangazi, sasa mimi nitafanyaje?
Hujui, sasa mimi nitajua nitafanyaje.
Shangazi.
Weka hivyo hivyo.
Zoea, naomba nisubiri. Zoea, wewe unataka kunipa jibu langu?
Anthony, si nimekuambia sikupendi?
Zoea,
Alafu usinipotezee muda wangu.
unajikuta mzuri, kumbe huna lolote. Kwenda.
Hivi Betina mwanangu, huo uvivu umelisi kwa nani wewe? Maanake kila kitu wewe kwako kizito.
Itakuwa kwako mama.
Mimi sikuwa mvivu kama wewe. Hata wewe mume wako atakaye kuoa atapata shida sana.
Mama, mi tangu afe Carlos sitamani kuwa na mwanaume tena.
Umenikumbusha kwanza mwanangu. Hivi tabia ya kwenda kufoka kwenye majumba ya watu umeanza lini?
Mama, inauma. Wewe si unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Utajisikiaje wewe ukitenganishwa na mimi?
Hiyo vita haitoisha mwanangu.
Mama, na mimi hii vita haitaisha ya kunitenganisha mimi na Carlos.
Kwa hiyo nani kakutenganisha?
Bindoza na Sikitu sitawasamehe.
Msaada. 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 Msaada.
Lamba lamba saa 7 ya usiku yanalia, mchawi kaua we lamba lamba, saa 7 ya usiku yanalia. Agamaje makamyonjere pyeni magaga konongo nekoma wewe kususaka nigone. Unafanya kazi kubwa wewe, unalipwa 1,000, 700 unakula, 800 unaonga.
Nini Betina? Nini sasa?
Wewe una shida gani?
Nini sasa?
Wewe una shida gani? Wapi wapi wapi?
Nani?
Wewe.
Kaosi.
Nimemwona Carlos.
Nani? Wewe.
Wewe vipi?
Nisubirini. Nisubirini.
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa. Alikuwa hapa.
Yuko wapi sasa?
Alikuwa hapa.
Hili levi halina msaada.
Mama, Carlos yuko wapi?
Yuko wapi?
Sasa hivi mwanangu umechanganyikiwa.
Yuko wapi Carlos?
Alikuwa hapa. Mama.
Alikuwa hapa wapi?
Wifi, mbona tukuelewi?
Jamani, Carlos alikuwa hapa, nimemwona mwenyewe kwa macho yangu, nimemwona Carlos. Na maana mimi Carlos simjui. Hamniamini, na maana mimi Carlos simjui.
Mama, hebu tuambie ukweli. Huyo Karosi mmemuona au hamjamuona?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyo sasa hivi ameshaanza kuchanganyikiwa.
Naomba tuondoke.
Mnatisa walevi sisi tunaongea hatujielewi, kumbe watu
Naona
Yaani wifi umenikera kweli leo.
wanatuchanganya kabisa. Twendeni.
Na wewe mlevi wewe.
Twendeni.
Msaada! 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 Msaada!
Mchawi kauwe lamba lamba, saa saba ya usiku analia, mchawi kauwe.
Karibuni kwa mganga wa timba. Lecho chibwechi kutafanya mfupa wakitufanya mzetu chikumota. Karibuni, karibuni mkae. Kaa hapa.
Unafanya kazi kubwa wewe, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi kubwa, unalipwa 1000.
Karibuni kwa mganga wa timba. Najua mna matatizo na matatizo yenu nayajua. Karibuni, hapa ndio kiboko ya wachawi. Mna mdogo wenu amepotea katika mazingira ya kutatanisha, mkizani amefariki.
Ni mzima na naweza kumrudisha.
Hilo linawezekana kumrudisha na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Inabidi niletee vitu vifuatavyo: ushuzi wa kunguru.
Binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa bado.